Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport na bado haujapata wasaa wa kubonyeza neno subscribe na kutani on alama notification, basi tunaomba ufanye hivyo kwa muda huu kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli hii ya kimichezo katika Arena Sport. Na kuelekea mchezo wa raundi ya pili wa kombe la shirikisho ambao unatarajiwa kupigwa hii leo Februari 19 mwaka 23 katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 jioni. Klabu ya Yanga imeweka wazi maandalizi yake kuelekea mchezo huu ambapo mchezo wa kwanza tayari uliweza kutamatika kwa Yanga kukubali kichapo cha goli 2-0 akiwa nchini Tunisia ugenini, ambapo US Monastir waliweza kutumia vyema kabisa uwanja wao wa nyumbani, huku TP Mazembe katika uwanja wao wa nyumbani nao waliweza kushinda ushindi wa goli 3-1, hivyo kuibuka na ushindi wa pointi 3 na magoli 3 katika mchezo wao wa kwanza. Karata ya pili ya klabu ya Yanga inaenda kurushwa leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Yanga atakuwa katika dimba la Benjamin Mkapa, uwanja wa nyumbani, akimkaribisha TP Mazembe kwenye mchezo huu. Kocha mkuu wa klabu ya Yanga ameweka wazi utimamu wa kikosi chake kuelekea mchezo huu ambapo anasema tayari maka na wachezaji wameshakuwa katika fitness ya hali pamoja na nguvu ya kuhakikisha wanakabiliana na wapinzani wao katika mchezo wa leo dhidi ya TP Mazembe ambao wanatarajiwa kupigwa majira saa 1. Wachezaji wanajua ukubwa na umuhimu wa mchezo wa leo katika pointi 3 za alama D, ambapo tuko katika nafasi ya mbaya kwa maana mchezo wa kwanza tayari tumepoteza na tunaamini mchezo wa pili tunaenda kuchukua pointi 3 na kufunga magoli mengi. Kocha mkuu wa Yanga ameendelea kusisitiza na kusema kwamba mbinu na falsafa ambazo amewapa wachezaji wake anaamini zitaenda kufanya makubwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na itakuwa ni surprise kubwa kwa mashabiki na wapenzi wa soka, kwa maana kuna watu ambao tuliwazoea kucheza namba fulani, basi tutawakuta wako nje ya namba hizo na wako na majukumu mengine ndani ya kikosi cha Yanga. Amezungumza na kuweka wazi kwamba anashukuru kwa muda aliopata kukaa na kikosi, anaamini mazoezi yaliyofanyika ni makubwa na huenda yakawa na matokeo makubwa sana kwa upande wao, kwa maana tayari wamefanya mazoezi mazuri kuelekea kujiandaa na mchezo huu wa TP Mazembe. Inakumbukwa mchezo wa kwanza waliweza kupoteza na anasema makosa yaliyofanyika pale basi yamekuwa ni kama mafunzo au yamekuwa ni kama direction ya kuwafunza wachezaji hawa namna gani ya kuweza kuyatoa makosa na kufanya vyema zaidi. Lakini Cedric Kaze pia naye amezungumza na kusema kwamba tayari taarifa kutoka kwa dokta wa klabu ya Yanga ameshawaletea na wachezaji wote wako fiti, na ameahidi kwamba tayari kikosi kitaenda kufanya vyema zaidi, kwa maana walivyo namna gani walivyokiandaa, wanaamini kitakuwa ni kikosi ambacho kitaenda kuwa matokeo mazuri kwenye mchezo wa kesho wa leo dhidi ya TP Mazembe ambao wanatarajiwa kupigwa majira ya saa 1. Na tukianza kuangalia haraka haraka lineup na kujaribu kuifanyia uchambuzi, basi tutagundua katika safu ya ushambuliaji amewaweka watu ambao wana uwezo wa kuzuia kutafuta mpira, lakini pia kukota mpaka eneo la tukio. Hapa tukiwa tunamwangalia Fiston Kalala Mayele, lakini pia tukiwa tunamwangalia Aziz Ki na Kennedy Musonda. Hii ni safu ya ushambuliaji katika klabu ya Yanga ambayo ina uwezo wa kutafuta mpira, lakini pia sio kutafuta tu, bali wanaweza wakautafuta na kusogeza eneo la tukio endapo mchezaji atakuwa ameutafuta mpira akiwa nje au akiwa nyuma ya alama D au tukisema boksi la 18. Kwa hiyo ukiwa unaangalia kwa sababu ya ushambuliaji walianza nayo ni tofauti na ya mchezo wa kwanza, kwa maana mchezo wa kwanza alianza na Kisinda ambapo alikuwa akihitaji mipira mingi ya pembeni kuingia katika boksi, kwa maana Kisinda na Morocco ni wingers ambao wanakuwa na spidi zaidi, lakini sasa amemchukua Musonda kwa maana yeye tayari anaamini kwamba Job pamoja na Kibwana watakuwa na uwezo wa kuleta mipira katikati, lakini baada ya kuja katikati itahitaji kukuta wachezaji ambao watakuwa na uwezo wa kuireceive, lakini kumpunguza beki mmoja au kumwadaa beki na kuwapa kashikashi wapinzani. Kwa hiyo ukiwa unaangalia safu ya ushambuliaji ambayo imechaguliwa na siku ya leo na Profesa Nabi, utagundua kwamba anataka kutafuta watu ambao wataenda kutia nguvu au kutia pressure dakika 90 katika nafasi za mabeki wa TP Mazembe, na huenda kuwatiatia pressure kuweza kuwafanya wafanye makosa mengi na kuwapa nafasi Yanga kuhakikisha wanapata pointi 3 katika mchezo huu wa leo dhidi ya TP Mazembe. Kwa hiyo ukiwa unaangalia safu ya ushambuliaji utamkuta Fiston Kalala Mayele, lakini utamkuta Aziz Ki pamoja na Kennedy Musonda. Lakini ukiwa unaangalia kwa safu ya midfielders utamkuta Aucho, Morocco pamoja na Sure Boy. Hawa ni watu utaona kwamba ni namna gani ni watu ambao watakuwa na uwezo wa kupokea mipira, lakini pia wana uwezo wa kuikimbiza, kwa sababu ukiwa unaangalia mtu kama Morocco ni mtu ambaye ana mbio, kwa hiyo utakuta mipira itakuwa ikifika mbele kwa haraka, lakini Aucho Ni mchezaji ambaye tunajua atumie nguvu nyingi, lakini ni akili ambayo ana uwezo wa kutafuta mpira, kuficha, lakini pia akautoa mahali sahihi na wakati sahihi. Sure Boy the same applies to Aucho, kwa maana amekuwa na jicho la pekee, amekuwa na jicho la kuweza kutoa penetration pass ambazo zinakuwa na madhara kwa wapinzani, hivyo huenda ikawa ni faida sana kupitia Morocco na Sure Boy, mipira ile hii ikimfikia Aziz Ki pamoja na Musonda mara Mayele unaweza kukasaidia mipira mingi kufika mbele na kuwapatia nafasi nyingi ya klabu ya Yanga kuwa na mashambulizi mengi ndani ya boksi la mpinzani, na kitu hichi kinaweza kikawapa faida, kwa maana utakapokuwa una press zaidi katika boksi la mwenzako unampa pressure, lakini pia unampa nafasi ya yeye kufanya makosa mengi, hivyo unaweza ukajikuta unapata pointi ambazo Yanga wanazitafuta siku ya leo. Lakini ukiwa unaangalia kwa safu ya ulinzi utamkuta yupo Juma, utamkuta yupo Bangala, Dickson Job pamoja na Kibwana. Hii ni safu ya ulinzi ambayo iko vizuri, tunajua iko solid sana, lakini pia ikiwa haina mpira basi inakuwa inautafuta na kisha upata basi inaziba zile penetration ambazo zilikuwa zinajitokeza wakati wanaotafuta ule mpira. Kwa hiyo ni kikosi ambacho tunaamini kitaenda kufanya vyema. Kwa hiyo ukiwa unaangalia nafasi ya Diarra, Juma, Bangala, Dickson Job, Kibwana, Aucho, Morocco, Sure Boy, Mayele, Aziz Ki pamoja na Kennedy Musonda, hawa ni wachezaji ambao Yanga wanaweza wakapata matokeo mazuri. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Until next time, bye bye.